Akizungumza mjini Eldoret, viongozi hao wanasema tamaduni hiyo inachangia pakubwa kudorora kwa maendeleo na hivyo ni sharti wadau wote kutoka maeneo hayo kuhusishwa. Kulingana na chifu wa Tiaty Mashariki Isaac Kasait, ambaye pia ni balozi wa kueneza vita dhidi ya ukeketaji, anasema wamama wanaohusika na kukeketa wasichana eneo la Pokoti Mashariki tayari wamepokea mafunzo kuhusu athari ya ukeketaji na umuhimu wa msichana katika jamii.
Hata vile tunaona trend vile inaenda is gradual. Ifikapo 2021, 2022 vile serikali wamesema, tuko na imani kabisa imeisha.
Katika hali ya kumaliza ukabila, kumaliza culture ambayo ilipitwa na wakati, ni mzuri sana kuintegrate, kuweka jamii zote pamoja. Kenya ina makabila karibu 45 and above na zingine ambazo zinaanzishwa. Nataka niseme kwamba kuweka watu pamoja, intermarriage also is another subject.
Wanasema kufuatia hamasa inayoendelea katika eneo hilo, kumekuwa na mabadiliko kutokana na ongezeko la idadi ya wanawake wanaojitokeza kupambana dhidi ya ukeketaji.
Wamama tulisema hakuna kukeketa wasichana, na tukisikia kuna mtu amekeketa amefanya hiyo practice, tunachukulia hatua na tunamfunga kulingana na sheria ya ukeketaji. So tunashukuru Rais kwa kutoa hiyo kimila yenye imepitwa na wakati, ambapo imeturudisha nyuma, imetuletea umaskini, kwa sababu mtoto msichana kwetu aonekani kama ni mtoto kama mwingine. Mtoto msichana anapelekwa akae reserve, akeketwe, apatie hata kama ni mzee. Baada ya hivyo, bora nimepewa mali yangu, mtoto hutaki kujua maisha yake imeendaje.
Kwa eneo langu nimekataza, na hata hiyo ndio tunahubiri kwa mambo ya anti FGM. Hata tunashukuru kwa sababu hata serikali wameweka measures, hata wanajaribu hata kufunza watu kuhusu anti FGM, ili kwa sababu ni madhara kwa binadamu, haistahili hata kwa Biblia hakuna mambo ya tohara ya wasichana.
Viongozi hao vilevile wameonya wazazi watakaodinda kuwarejesha wanao shuleni kwamba watakabiliwa kisheria, huku wakiwataka viongozi kutoka jamii zinazowakeketa wasichana kuwa mstari wa mbele kupigana na jinamizi hilo.
Nahimiza wazazi warudishe watoto wao shule kwa sababu serikali wanapanga mikakati. Tena, kama kwa niaba ya serikali nasema kwamba yule mzazi ambaye apeleke mtoto wake shule, I'm going to work severely, especially my sublocation. Wanasiasa tuungane kama viongozi ili tuungane pamoja ili tuweze kuhimiza ama tufanye campaign na kufunza watu wetu kwamba zile retrogressive practices zile zimepitwa na wakati, ili turudi na tuweze kuendelea kama watu wengine katika nchi yetu ya Kenya.
Viongozi wa Jamhuri ya Kenya ambao wanatumia FGM ama kutahiri wasichana kama chambo la kupata kura, wewe usipate kura. Wale viongozi wanasiasa ambao wanatumia hilo njia ili wapate kura washtakiwe.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Augustine Were.